Yes, Simba sasa tumefikia kile kilele chetu cha ubora ambacho tulikuwa tunakitafuta tangu msimu umeanza. Kilele cha mafanikio, kilele cha utamu. Hii ndo Simba ambayo wanasimba wote wanaifahamu. Hii ndo Simba ambayo kila mpenda mpira anaijua. Hii ndo Simba ambayo kila mwana Simba angependa kuiona anacheza. Katikati hapa tulipitia kipindi fulani kigumu, lakini tuliwaambia watu msiwe na wasiwasi, Simba yenyewe inakuja. Na kweli Mwenyezi Mungu amejalia, Simba imekuja, Simba imewaka, Simba imekuwa ya hatari zaidi. Kwenye michuano hii peke yake tu ya kombe la shirikisho la Azam Sports, kwenye michezo mitatu Simba Sports imeshinda jumla mabao 14. Tafsiri yake ni kwamba moto umewaka kweli kweli. Tulimfunga JKT goli 1-0, hatukuridhika. Akaja Dar City tukampiga 6, hatukuridhika. Amekuja Hilal Ruvu Shooting tukasema yes, hapa ndo patamu, tukamfunga goli 7, jumla goli 14. Lakini kama haitoshi, Simba Sports ndio timu pekee ambayo mpaka muda huu hapa tunakwenda robo finali haijaruhusu bao hata moja kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa mimi niseme tu kwamba Simba imenoga, Simba imekuwa ile Simba ambayo wana Simba tunahitaji. Na ndani ya siku 4 tu Simba imefunga jumla mabao 10. Funga matatu ASEC Mimosas na hilo 7 Ruvu Shooting, tunasema raha ndani ya raha.
Afisa habari, labda huu ni mwendelezo wa kupata mabao mengi zaidi ama ushindi zaidi, lakini pia kupata ushindi huu mnono kunawapa nguvu kiasi gani wewe?
Pata nguvu kubwa mimi binafsi kwa ushindi. Kwanza huu ni ushindi wangu wa kwanza mkubwa tangu nimeanza kuitumikia Simba Sports Club. Nilifunga mwisho magoli 6, hii leo nimefunga magoli 7. Maana yake confidence inazidi kuongezeka na anazidi kutuna mjini, na mimi ndo nakuwa mimi, hakuna mwingine wa kunisogelea. Lakini kwa upande wa timu inapofanya vizuri confidence inaongezeka kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa timu kwa jumla, pamoja na mashabiki. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumefikia kile kilele ambacho tulikuwa tunakihitaji. Hivi sasa kila ambaye atakanyaga uwanjani lazima tumpige nyingi. Moto umewaka, Simba hii ni ya hatari kweli kweli, na tunakoelekea huko kuna maafa makubwa yatakuja kutokea kwenye mpira wa miguu. Maafa kwa maana ya magoli mengi. Na niseme tu jamani, Simba hii ya hatari, tunasafiri muda si mrefu kuelekea Niger. Kama watu wanatuogopa, bora watuambie tubaki huko huko. Tukirudi tutawafanya vibaya zaidi.
Maandalizi yenu kuelekea katika mchezo huo dhidi ya USM Alger?
Yes, tunaondoka tarehe 18 kuelekea Niger kwenye mchezo dhidi ya US Gendarmerie, na insha Allah maandalizi ambayo tumeyafanya, lakini kama haitoshi confidence ambayo timu yetu inayo, tunaamini kabisa huko huko Niger tunakwenda kufanya vizuri.
Kauli nyingi zilikuja baada ya Chama kurejea, watu wengi wakidhani kwamba ameshuka kiwango na kauli nyingine nyingi. Pengine unaweza kuzungumzia kiwango cha Chama kwa kama sentensi tatu fupi.
Sentensi tatu ni chache sana Irene, niseme tu kwamba waliosema Chama ameshuka kiwango hawajui mpira, hawajui boli, ni watu wa kuzungumza zungumza bila kuangalia takwimu halisi. Chama ni yule yule, Chama hawezi kushuka kiwango ndani ya muda mfupi. Simba haiwezi kuspendi hela nyingi kwa mchezaji ambaye tunaamini ameshuka kiwango. Chama ni wa moto na ndio kwanza amewasha moto, alifunga kwenye mchezo dhidi ya Dar City, hii leo amepiga hat-trick na ndio mchezaji ambaye amekuja ndani ya muda mfupi tu mpaka hivi sasa ana hat-trick. Kuna watu wana miezi mingi hapa mjini hawajapata hat-trick, lakini Chama hilo ameweza. Niwaambie tu Chama ni yule yule, Chama ni wa moto na ataendelea kuwafanya vibaya kwenye mechi zinazokuja.
Baada ya muda mrefu John Raphael Bocco kuteseka kwa kutopata nafasi ya kufunga bao yeye kama mshambuliaji na nahodha wa kikosi cha Simba, na ameweza kupachika mabao. Unaweza kuzungumzia hili?
Yes, niliwaambia wana Simba, niliwaambia watu tusimkatie tamaa John Bocco. John Bocco ni yule yule. John Bocco hawezi kushuka kiwango. Eti msimu uliopita kafunga mabao 16, msimu huu awe amepwaya kiasi cha kutofunga hata bao moja. Ni kipindi kigumu alikuwa anapitia, kipindi ambacho mchezaji yoyote huwa anapitia ama binadamu yoyote huwa anapitia kwenye maisha. Kwa hiyo nikasema na nikawasihi wana Simba tuendelee kumpa support John Bocco, tuendelee kusimama nyuma yake, tuendelee kumtia moyo. Na tumeona mechi iliyopita dhidi ya ASEC Mimosas hakufunga, lakini alifanya balaa zito akitengeneza magoli mawili. Hii leo amefunga mabao mawili safi kabisa. Huyo ndo John Bocco ambaye tumemzoea, ndo John Bocco wetu, ndo John Bocco mfungaji bora Kuwahi kutokea Tanzania. Mimi niseme tu kwamba tuendelee kuwaunga mkono wachezaji wetu. Tukimwona analegalega, sisi mashabiki wa Simba ndo tunapaswa kusimama nyuma yake kumtia moyo. Sisi tukianza kumzodoa hao wapinzani wetu itakuwaje? Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba Bocco amerejea, Bocco moto ameuwasha na ataendelea kuwaunguza.
Afisa habari, mashabiki wa Simba wanataka kufahamu Pape Ousmane Sakho vipi majeruhi yake?
Yuko sawa, yuko sawa na tulishatoa taarifa kupitia Simba App. Kwenye mchezo ule aliotoka akiwa anasuasua, anachechemea mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, lakini kesho yake alipelekwa hospitali na akafanyiwa vipimo, ikaonekana yuko sawa sawa kabisa, akapewa muda wa siku moja kupumzika, ambapo alipumzika siku ya Jumatatu na baadaye akarejea kambini. Hii leo mwalimu haikuwa sehemu ya mchezo wake, amewaamini wengine, wamefanya makubwa. Kwa hiyo niwaambie tu.